J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Februari 17, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti ya michezo hapa nyumbani. Leo nini ambacho kimeandikwa zaidi? Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, unaotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo kwenye meza ya magazeti niko na gazeti Mwanasport na gazeti Nipashe, ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Nitakupatia habari ambazo zinapatikana vichwa vyake na nakala kamili ya magazeti hayo yatakupa habari kamili nini ambacho kimeandikwa kwenye soka la hapa nyumbani. Bila kupoteza muda, leo Februari 17, 2024, kata kiu ya michezo na burudani, nikimaanisha gazeti Mwanasport linasema kichwa cha habari kikubwa kutokea Dar es Salaam Young Africans, Diarra atua na mbinu mpya. Diarra atua na mbinu mpya. Mechi ya leo ni namba na hesabu. Mechi ya leo ni namba na hesabu. Ukurasa wa pili, ukurasa wa 12 na 13 una habari kamili kuhusu habari hiyo. KMC versus Dar es Salaam Young Africans leo Jumamosi ni saa 10 jioni pale Jamhuri Morogoro, kwenye dimba la Jamhuri Morogoro, mechi ambayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya muda mrefu sana uwanja wa Jamhuri Morogoro kutotumika kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu ya kutokidhi vigezo. Sasa leo unaenda kutumika kwenye mchezo wa NBC Premier League, KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kutoka Simba Sports Club inasema kwamba Chama mambo mazuri yanakuja, Chama mambo mazuri yanakuja, Simba haishikiki ugenini. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini pia tunaona hapo ASEC na Simba itakuwa ni Ijumaa ya Februari 23 na itakuwa pale nchini Ivory Coast, mechi ya Champions League ya Africa ndipo ambapo itapochezwa, Simba wakitupa karata yao dhidi ya ASEC Mimosas. Game on weekend ya moto Ulaya, kila kona kinapigwa. Game on weekend ya moto Ulaya, kila kona kinapigwa. Man City na Chelsea ni Jumamosi, itakuwa ni saa 2:30 usiku uwanja wa Etihad. Hao ni Man City wakiwa nyumbani kwao. Ni siku hii ya leo ya Jumamosi ndipo ambapo game za England zipo on, wakimaanisha gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini pia siku ya leo Jumamosi, Burnley na Arsenal saa 12 jioni ni Premier League, ambapo wale wafuatiliaji wa ligi ya Uingereza leo ni soka la kuenjoy zaidi baada ya kutazama gemu ya Dar es Salaam Young Africans na KMC, sasa wanahamia kule barani Ulaya. Ndio vichwa vya habari ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport, bila kusahau zile hadithi tamu tamu, Kiranga Komo pia ikiwa inaendelea ya Faki Faki. Kamata nakala gazeti Mwanasport leo, jipatie undani wa habari hiyo. Tukiama Mwanasport, gazeti Nipashe siku hii ya leo, Nipashe linasema kwamba Yanga KMC FC vitani Moro, Yanga KMC FC vitani Moro, Gamondi atabiri mechi ngumu, Majaliwa awageukia wadau, Majaliwa awaangukia wadau. Okay, ni gazeti Nipashe siku hii ya leo. Yanga KMC vitani Moro, Gamondi atabiri mechi ngumu, Majaliwa awaangukia wadau. Sasa habari hiyo utaipata nyuma ya gazeti Nipashe ukurasa wa michezo na burudani. Benchikha ang'aka Chama aota kombe. Benchikha ang'aka Chama aota kombe ni gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Benchikha ang'aka vipi akielekea kwenye mchezo wa ASEC Mimosas baada ya kuahirishwa mchezo wao dhidi ya Mtibwa ambapo ulitakiwa kuchezwa weekend hii pale Morogoro. Sasa mchezo umeahirishwa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas. Benchikha anang'akana nini tena? Kamata gazeti Nipashe siku hii ya leo. Suarez kustaafu Inter Miami. Suarez kustaafia Inter Miami ni gazeti Nipashe ukurasa wa 22 utakupatia habari hiyo kiundani zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye gazeti Nipashe na tunahitimisha leo kwenye meza ya magazeti tukiwa na gazeti Mwanasport na gazeti Nipashe. Magazeti mawili Jumamosi ya leo yanakupa taswira ya soka, nini ambacho kinatarajiwa au nini ambacho kimeandikwa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kianzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Shule ina mandhari nzuri kabisa, tulivu, ya kisasa, vyumba vya madarasa vya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya science kwa vitendo, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Mbali na hapo, wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri masomo ambayo michepuo wanayotoa pale, science, biashara na sanaa, kwa weledi mkubwa na ufanisi na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Lakini mbali na hapo, sifa bora kabisa shule hii, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 mtihani wa mwisho wa taifa ule wa form 4 wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada, somo kama kilimo biashara. Kuna mashamba pale ambapo wanafunzi wanajifunza kulima mazao mbalimbali, lakini pia vyakula vyao vya pale shuleni vyote ambavyo vinatumika pale basi vinatoka pale mashambani kwao. Lakini pia wana masomo ya michezo mbalimbali, somo la karate, mpira wa miguu, kuna viwanja pale kwa ajili ya mpira, mpira wa kikapu. Mbali na hapo wanafundishwa lugha ya Kichina na somo la muziki kwa na vifaa vyote vya muziki. Interview tayari zimeanza tangu mwaka uliopita, lakini bado zinaendelea mpaka mwaka huu. Ni pale pale shuleni Kibaha, Sullivan Provost, na interview ni kwa shilingi 20,000 tu kila siku kasoro siku ya Jumapili, na form zinapatikana Msimbazi Center Ilala pale kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Watembelee kupitia Instagram jioni hayo yote kupitia @SullivanProvostSchools. Watembelee kupitia website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.